Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wa Swirwat Online TV, wakati huu bwana Takrima Madrasa wamewasili jijini Zanzibari katika usiku wa waungwana ambao utakaofanyika kesho bwana. Lakini leo naona watu sura zao zimetamayuri bwana. Usiku wa leo kutoka kuna majambo kati ya Takrima Madrasa na Nurania kutokea kule Mea, lakini vijana nafikiri wapo wengi hapa bwana. Takrima Madrasa wapo wengi kabisa hapa, nafikiri namuona shekhe amekaa hapa bwana, shekhe ametamayuri kabisa hapa pembeni bwana, nipo na shekhe wangu inshallah. Shekhe wangu, kwanza niseme karibu katika usiku wa ungwana.
Asante sana.
Bwana, karibu katika usiku wa ungwana.
Asante sana.
Mjisikie Takrima kama mpo nyumbani, japokuwa na mimi Mwalimu Kesi ni mgeni, lakini niseme nasimama kama msemaji au mtangazaji wa Swirwat Online TV. Mwalimu, mmejipangaje katika jambo la leo? Bwana, jambo la leo mwalimu, mmejipangaje kwenye jambo la leo? Usiku wa leo nimeona usiku wa ujuaji leo, mmejipangaje kama Takrima Madrasa?
Takrima kama kawaida yetu tunafahamika, lakini pia hatujaja kwa mazoea.
Ndio. Ndio.
Maana tumejiandaa vizuri.
Ndio.
Basi walillahi alhamdi.
Ndio.
Tuna uhakika kabisa kwamba tutafanya vizuri kwa sababu kwa maandalizi tuliyofanya ni maandalizi ambayo yalikuwa ni bora na tunaamini tutafanya kitu kizuri zaidi siku ya leo.
Lakini shehe wangu Nurania anafahamika wa vijana wa moto wa moto, shehe wangu madufu hayana mazoea.
Ndio maana nikasema tunajulikana Takrima uwezo wetu, lakini pia hatujaja kwa mazoea kwa maana tumejiandaa vya kutosha. Kwa Nurania pia jiandae vizuri maana moto atakokutana nao si haba.
Basi inshallah mwalimu, hakuna mashaka, niseme huu ni mwanzo tu. Wapenzi wa Swirwat TV, inshallah kuanzia wakati huu na kuendelea kuwa karibu na chaneli ya Swirwat Online TV ili upate yanayojiri hapa kisiwani Zanzibar. Niseme tu huu ni mwanzo tu, huu ni mwanzo katika kukaribisha usiku wa waungwana utakaofanyika usiku wa kesho. Waungwana wote bwana, tufuatilie chaneli ya Swirwat Online TV.